Kama nilivyoahidi na ahadi ni deni, Hassan Mwana Ali tayari nimekwisha kutua Sarit Center kwenye maonesho haya ya kimataifa ya vitabu, na unaweza ukajionea baadhi ya wanafunzi wamekuja, tumezungumza nao, wazazi wao, walimu wao wapo hapa kwenye kibanda cha Oxford wanachukua vitabu kwa discount za kupendeza, mambo yanakwenda uzuri. Unaweza ukaja rafiki yangu Abdul Malik Andanje, hapa wanakuambia get a free gift kutoka Oxford, yani mambo yanapendeza ajabu. Na tukija upande huu unaweza ukajionea jinsi hali inavyokwenda na shughuli zinavyokwenda. Usisahau na nilikueleza juzi katika Oxford, ukiangalia mkusanyiko wa hadithi fupi wa Utashi wa Dola na hadithi nyingine, kuna hadithi yangu hapo Heshima Gani, alafu Maskini Milionea, kuna hadithi yangu hapo Shaibu Kilingeni na vitabu vingi vinginevyo. Meneja huyu mauzo kutoka Oxford anaitwa Daisy. Huyu ndiye mtoto wa kike anaitwa Daisy. Daisy, nafurahi kukuona.
Nimefurahi sana kuona.
Shughuli zinakwendaje bwana?
Tunaelekea vizuri, tunaendelea vizuri. Wanafunzi wanakuja, walimu wanakuja, wazazi wamekuja leo, sababu ni Jumamosi, mambo yako shwari.
Na yule ambaye hajafika hapa Sarit Center kwenye kibanda cha Oxford ana leo kumalizia malizia na kesho, unamwambiaje?
Na kesho usikose kuja Oxford University Press Stand hapa the Nairobi International Book Fair, Sarit Center. Kosa ucheki.
Na nimeona mna masuala ya discount, mna free gift, vitabu mbalimbali, naona Kiswahili fasaha, general science. Nini kingine mmetushindia nacho huku?
Mwalimu Hassan, Oxford tuko na vitabu kuanzia chekechea hadi sasa grade 10. Na on top of that, wao ambao wanaingia sasa senior school, CBE, competence, wakimaliza mtihani wa KJSEA junior school wanaingia senior school.
Grade 10 hawa mwaka ujao. Oho, wakimaliza mtihani wao.
Na tuko na vitabu hapa, unaona general science, Swahili fasaha, history and citizenship, English, general science, zote ziko hapa, biology, chemistry, kemia yote iko hapa. Na zote zimeidhinishwa na KICD.
Naona
Na unaona kwamba tumeandika kwamba hapa ni CBE. Tume move from CBC to CBE, which means it has the competency based curriculum and then a competency based assessment ndio inaleta CBE.
CBE, CBC sasa ni CBE.
So yote pamoja.
Aha. Lakini Daisy, vibanda ni vingi, lakini mbona nije Oxford? Mbona nije Oxford? Mbona nije kibanda cha Oxford?
Kama mzazi, not only don't unapata 20% off kutoka kwa hivi vitabu, lakini pia tunakupa nafasi ya kuweza kushinda a pouch ya mtoto wako. Wanapata kalamu pale, wanapata rereza, wanapata ruler pale. Alafu sasa pia wanaibeba in a very nice pouch imeandikwa Oxford. On top of that, wanatoka hapa na zawadi nyingi zaidi. Kuna bag, mtu anaweza kapata pia t-shirt. Wakitoka wanafurahi wamekuja Oxford.
Na nimeona watoto wanachora pale, painting, creativity.
Wanachora, there's a lot of activities na pia kuna digital kona. Sijui kama mnataka kuona digital kona yetu pia.
Tutapita.
Watakuwa na nafasi ya kuweza sasa kujifunza hesabu, wanaweza kujifunza English, Kiswahili, yote pale using digital content. Na hiyo unaweza tu ukapata ukija kwa the book fair hapa Nairobi International Book Fair, Sarit Center.
Santa Oxford. Sasa bwana, ukinunua hii Maskini Milionea, angalau utakuwa umenipromote. Hasani pia anunue kiatu bwana. Utamu wa uandishi. Ama ukiipata hii ya Utashi wa Dola na hadithi nyingine, kuna waandishi Mikota, baadhi yao utawaona hapa, na usisahau pia mashairi ya wanyama. Naona jamaa anapita akichungulia. Hamjasahau pia Islamic Religious Education. Naona mambo ni mazuri, grade ya 6. Kwa hiyo mmechanganya kote, Atlas, Oxford, kamusi, kila ambacho hamna ni nini.
Tueleze alafu tutajitayarisha.
Huyu bwana lazima aseme kitu hapa. Mwandiko wake ni mbaya sana, anahitaji hii handwriting workbook.
Handwriting matini ili ukiandika uweze kuonekana vizuri, uwe unavutia na unasomeka vizuri.
Mwandiko wako ni kama wa Daktari Tomkins Baraza bwana.
Lakini mimi napongeza pia vitabu vya Oxford ambavyo vimenisaidia sana, hata mimi Kiswahili, ile kamusi ya Kiswahili sanifu, bulibuli, nasoma hapo bulibuli, inamaanisha nzuri.
Kiswahili sanifu. Ulikuwa unasema juzi ulitumia neno gani? Nzuri. Lakini
Kwa mfano huyu mmusaji ana hulka bulibuli, ana tabia nzuri.
nzuri.
Naam.
Alafu umeona mambo yako grade 10 ukaridhika, utaondoka kama umeridhika.
Naona mwakani unajua kama mwalimu wa somo la Kiswahili na pia somo la Sanua. Unaona Kiswahili hapa, Kiswahili fasaha. Naona kitabu kizuri sana, kina mada ambazo nzuri.
Kwa wewe ni Kiswahili na historia ama jiografia na historia.
Historia na citizenship.
Wanafunzi.
Uraia. Kwa hivyo hapa hivi vitaweza kunifaa Kizuri sana.
Sawa, kitu na kuomba utachukua hii uboreshe mwandiko wako la kwanza.
Naam.
Pili, tutaongea na Daisy atutafutie bwana shati tao maridadi kama ile.
Nitashukuru sana.
Angalau tung'are ki Oxford.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Au sio?
Na tena mwakani wanafunzi wanapokuja shuleni, watakapokuwa wanajiunga na senior schools, nitaweza kuwahimiza pia waweze kuchukua vitabu kama hivi, vitaweza kuwasaidia pakubwa sana.
Manake huu bwana, kama kuna mtu ametembea Kenya hii shule nyingi akisema na wanafunzi masuala ya fasihi, na leo ni shule gani ulikuwa?
Naam. Ile yenye ilikuwa ni Emining Boys.
Emily, unajua ni wapi? Ni wapi?
Emining kule Baringo ya kati nilikuwa Kakamega High, na ile ingine nilikuwa, kumbuka, nilikuwa kule Kabarnet High School, na tena nikakuwa kule ndani inaitwa Barwessa.
Baringo. Na wiki jana alikuwa Kakamega High. Wiki Kabarnet. Barwessa. Na
Barwessa iko kule ndani, alafu kuna shule pia inaitwa Kuikui. Kuikui kule kule ndani kabisa kule.
Kwikwi iko wapi? Na wiki ijayo atakuwa na majanja.
Hata kule Kisii tumetembea, kule Narok, kule Narok, kule Oledekes nimetembea kule, nimetembea kule Moi Naikara, Narok High, unaona hivyo Oletipis na Ngoitoi tumeweza kutembea.
Kina Otunga, Gabriel Otunga.
Na hata humu Nairobi tumetembea State House, tumetembea Nairobi School hapa hivi, na shule nyingi sana.
Lamu, lakini Lamu kwa kina Daisy ndio hujafika. Kwa hiyo karibu kwenye kibanda cha Oxford hapa Sarit Center utatupata, tupige gumzo na tusome, au sio?
Tusome bwana, tusome.
Tusome bwana. Thank you Daisy.
Asante sana.
Asante.